Nimesimama hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, nimesimama kwanza kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo ziara hii imekuwa ya mafanikio, na imekuwa ya mafanikio kwa sababu hawa akina mama wa mkoa wa Dar es Salaam wana ushirikiano mzuri sana. Chini ya viongozi wao mkoa, kamati ya utekelezaji kiongozwa na mwenyekiti na katibu, wilaya zote chini ya wenye viti, makatibu wazuri ambao umetuletea na kamati zao za utekelezaji, wanafanya kazi nzuri. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu mimi nimetokea Jumuiya ya Wanawake wa Tanzania. Kama kuna sehemu nilikaa kama kiongozi ni UWT mwaka 83 mpaka mwaka 92 kama katibu mkuu wa UWT. Ninamshukuru Mungu kwamba ninaona mabadiliko na maendeleo makubwa ya jumuiya hii hasa ya wanawake. Hivyo nakushukuru mwenyekiti Mama Kabaka, maono yenu ya kuwafanya hawa akina mama wa mikoa yote ya Tanzania kuacha alama. Sasa tumeacha alama, kila wilaya ina nyumba ya katibu wa UWT. Hongera sana. Na mkoa umeiona nyumba ya standard nzuri kabisa ambayo inaendelea kujengwa. Kwanza tunakushukuru kwa maono hayo, lakini pia pale makao makuu mmefanya jambo kubwa sana la kujenga makao makuu ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Tena kama ulivyoeleza, ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba mnakuwa na maono halafu mnayatekeleza. Ndugu mgeni rasmi, tumesikiliza sana maelekezo uliyotupatia. Umetuelekeza na nataka kuthibitisha kwamba hayo yote uliyotuelekeza tutayatekeleza kwa msaada wa Mungu, kwa sababu tunamtegemea sana Mungu, na pia kwa sababu hayo uliyotuelekeza ndiyo ambayo ni maagizo ya chama chetu cha Mapinduzi. Uchaguzi wetu mpaka sasa unaenda vizuri. Dar es Salaam imetulia. Kesho tunaanza kuchukua fomu kuanzia wilaya mpaka taifa. Tunatoa wito kwamba watu wajitokeze, hakuna atakayenyimwa fomu. Mjaze fomu inavyopasa na mtazirudisha, na vikao vinavyohusika vitafanya haki. Hilo nataka kukuhakikishia kwamba tutalifanya na tutalisimamia vizuri. Ndugu mgeni rasmi, tunaendelea kuwapongeza wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu walituvisha nguo 2020 tulivuka vizuri, na kura zile kwa kweli sehemu kubwa ni akina mama walihimiza familia na wao wenyewe wakajitokeza kwa wingi mpaka tukapata ushindi. Kwa hiyo nataka kukuhakikishia kwamba jambo letu la 2025 la kumvusha Mama Samia, rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu ya Tanzania, ni ajenda namba moja na tutaendelea kulifanyia kazi usiku na mchana. Tunaomba utufikishie salamu zetu kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Jumuiya hii ya wanawake kama mlivyowaona wako tayari, lakini kubwa zaidi Tunamtakia afya njema yeye mwenyewe, familia yake, pamoja na Watanzania wote katika uchaguzi huu ambao tunaendelea nao. Awe na amani kwa sababu yeye ametubeba sana, na hasa mkoa wa Dar es Salaam tumefanyiwa mambo makubwa mno. Deni lake ni kubwa, ni kubwa. Tukianza kuelezea aliyotufanyia kwa muda mfupi huu ni makubwa kwenye elimu, kwenye afya, kwenye miundombinu, na bado anaendelea. Tutamfanyia mambo makubwa na tutaendelea kuilinda nchi yetu kwa kuchapa kazi kama jumuiya na kama chama, na nakuhakikishia kwamba safari hii ni safari ambayo Mama Samia anatuongoza ipasavyo, na sisi tunamshukuru Mungu kwamba tuko pamoja naye katika kutekeleza ilani ya uchaguzi 2025. Baada ya kusema hayo, niendelee kumshukuru Mungu na kukuombea Mama Kabaka katika safari yako ya uongozi. Hatufanyi kampeni, lakini chema cha jiuza, chema cha kibaya ulioyafanya yanaonekana, na Mungu ndiye atakayetoa ada malipo kwa kazi nzuri ambayo umetufanyia. Na niseme tu kwa wenye viti wetu wa wilaya zote tano, tunawashukuru kwa kuwaelekeza akina mama katika mawilaya yao, awaendelee kuwa na ushirikiano na makatibu wao ili kazi ya chama iendelee. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana sana kina mama kwa kujitokeza kwa utulivu na kuwa tayari kutoa mlichojitoa, na hasa mioyo yenu na muda wenu kuja kumpokea kiongozi wetu wa UWT. UWT oye!